Kupitia nambari za simu 0782 50 42 52, 0782 50 42. Naitwa Renalda Morabu, lakini pia katika hili tutakuwa na Emmanuel Nyagabona, yeye ni mkufunzi wa masuala ya ujasiriamali na leo rasmi yuko hapa kwa ajili tu ya kuzungumza nawe ama kujifunza pamoja nawe kwa habari ya madhara ama athari ya kutegemea chanzo kimoja cha mapato. Athari ama madhara ya kutegemea chanzo kimoja cha mapato. Chanzo cha mapato, chanzo cha mapato. Wewe chanzo chako cha mapato ni nini? Kwenye kilimo, kwenye kuuza nyanya, kwenye kuuza mchicha, kwenye ajira. Sasa chanzo kimoja cha mapato kinaweza kupatwa na chochote kitu, lolote linaweza kutokea kwenye maisha yako ama kwenye hicho chanzo cha mapato. Sasa je, likitokea hilo usilolitarajia, maisha yako yataendeleaje? Na pengine likileta athari hasi katika mwendelezo wa hicho unachokifanya, baada yake pengine kama ni biashara ama mradi ama kilimo kikafa, utafanya nini? Madhara ya kutumia ama kutegemea chanzo kimoja cha mapato. Maana yake kama ni wewe na familia yako mnategemea chanzo kimoja cha mapato, maana yake kama nimeajiriwa basi nategemea ajira yangu. Vipi ajira ikiisha? Vipi kama ilikuwa ni ajira ya muda mfupi ikiisha, nitaishije? Maisha yangu yataendeleaje? Hayo na mengine mengi tutajifunza hapa katika meza ya Kibarazani. Tutaangazia pia faida lakini za kuwa na kipato zaidi ya kimoja ama chanzo zaidi ya kimoja cha mapato, lakini pia athari kwa upana zaidi za wewe kuwa na chanzo kimoja cha mapato. Karibu sana Nyagabona. Habari ya kwako?
Asante sana. Njema.
Hatupeani mikono sasa.
Lakini tunaelekea mwishoni.
Tunaelekea mwisho.
Tunashinda.
Aha. Tunaamini hivyo kwa sababu Mheshimiwa Rais pia anaamini hivyo.
Ya.
Na lazima tuishi kwa imani pia na kuchukua tahadhari. Hilo ndio tu ambalo hatutoliacha pia.
Ni kweli. Lakini tunamshukuru Mungu.
Naam.
Tunashinda na ametushindia.
Habari ya siku nyingi.
Njema kabisa.
Habari ya majukumu.
Nashukuru Mungu.
Nakukaribisha.
Asante sana.
Karibu sana.
Asante.
Naam, sisi tusipoteze muda, lakini niseme tu mtazamaji, unaweza kutufuatilia matangazo yetu ya moja kwa moja pia kupitia ukurasa wa Facebook kwa kuandika Habari Star TV Tanzania. Habari Star TV Tanzania. Toa maoni yako, tunayaheshimu, lakini pia kupitia nambari za simu 0782504252. Moja kwa moja tuanze kuangazia sisi habari ya chanzo kimoja cha mapato. Mapato ni nini? Mapato ni nini?
Mapato ni
Nasikiaga mapato ya serikali.
lugha ya kiuchumi ambayo imezoeleka ya, kwa sababu ukisema mapato ni kitu ambacho tumekiweka katika lugha jumuishi, lakini mle ndani ukienda kutaka kuchambua kuna mapato ghafi, kuna mapato jumuishi, kuna mapato ambayo ndani yake yanakuwa na matumizi, hayo ndio mapato ghafi, kunakuwa na mtaji, matumizi.
Lugha ya kiuchumi.
Sasa tukisema chanzo cha kipato kuwa kimoja
Baki hapo kwanza kwenye mapato kwanza, maana ya mapato.
Okay. Mapato ni niseme ni kitu ambacho mtu anakipata, tusichukulie tu fedha, kwa sababu fedha kwanza, fedha ziko za aina nyingi pia, kwa sababu kuna real money na money. Kwa hiyo fedha pia ziko za aina nyingi, ziko aina nne.
Kiingereza hicho.
Pesa ziko za aina nne. Kuna aina nne za pesa kiuchumi. Sasa naposema mapato ninaongelea kile ambacho mtu anakipata kiuchumi baada ya kufanya uwekezaji, ama ni uwekezaji aidha wa mtaji ama wa nguvu kazi.
Fanya kazi fulani,
Anaweza akawekeza nguvu kazi akapata kipato, ama akawekeza mtaji akapata kipato. Matokeo ya uwekezaji ndiyo kipato, kwa maana ya nguvu kazi ya mtaji ama nguvu kazi ya, kwa maana uwekezaji wa mtaji ama uwekezaji wa nguvu kazi.
nguvu kazi.
Kwa mtu alioajiriwa anaweka nguvu kazi pale anapata malipo. Kwa mtu ambaye ana biashara anawekeza mtaji anapata malipo. Kwa ile return, matokeo yanayo mrejesho unaorudi baada ya kuwekeza mapato.
Hayo ndio mapato. Kwa mtu aliyejiajiri inaitwa nguvu, amewekeza mtaji, pesa.
Yes, kwa mtu alioajiriwa amewekeza nguvu kazi.
Amewekeza nguvu kazi. Okay.
Kwa wote ni uwekezaji.
Huo ni uwekezaji.
Kwa ni mapato, ni kitu unachokipata baada ya kuwekeza.
Katika hilo lipi bora zaidi, kuwekeza nguvu kazi ama kuwekeza pesa?
Vyote ni vizuri, vyote ni vizuri, lakini huwezi kuanza kuwekeza pesa kabla hujawekeza nguvu kazi.
Maanake huwezi kupata pesa ya kuwekeza kabla hujawekeza nguvu kazi.
Yes, kwa cha kwanza lazima nguvu kazi utawekeza, halafu ndio upate pesa itakayokuwezesha kutengeneza uwekezaji wa kifedha. Yeah.
Okay. Mapato, tukizungumzia mapato umesema ni lugha ya kiuchumi ama ni neno la kiuchumi, jumuishi ya kiuchumi, yes.
Lugha jumuishi la kiuchumi
Manake ndio maana tunasikia mapato ya serikali. Sasa kwa mtu wa kawaida, mtu mdogo tu kama mimi hapa ambaye ninahangaika kila siku kutafuta tonge mdomoni, kwa maana nauza nyanya, nauza mchicha, nauza karanga, hicho ninakihitaji.
yeah. Ni pato ambalo tunaposema mapato kwa ujumla wake sana, mara kwa mara tunaongelea mapato ghafi, kwa maana yamejumuisha vyote, mtaji wako ukiwemo na faida. Sasa tukija kutoa sasa yale matumizi na mtaji, ndio tunapata faida peke yake. Sawa? Sasa hiyo ndio net profit, faida halisi. Sawa, pato halisi. Kuna pato ghafi na pato halisi. Pato ghafi linakuwa na mtaji pamoja na matumizi. Lakini pato halisi linakuwa ni faida baada ya kutoa mtaji na matumizi, unabakiwa na pato halisi. Sasa binadamu yoyote, binadamu yupo kwenye kundi la wanyama kisayansi. Wanyama wote duniani wana uwezo wa kupata pato la kwanza. Katika mapato kuna level, kuna hatua. Kuna pato la kwanza, kuna pato la pili, kuna pato la tatu na kuendelea. Sasa kwenye grupu la wanyama, wanyama wote duniani wanaweza kupata pato la kwanza. Wote, haijalishi amefundishwa, hajafundishwa, ana uwezo wa kupata pato la kwanza. Sasa tofauti kati ya binadamu na wanyama wengine inaanzia pale sasa. Baada ya kupata pato la kwanza, nini kinafuata? Wanyama wengine hawana uwezo wa kutumia pato la kwanza kutengeneza pato la pili. Lakini binadamu kwa sababu ana utashi, ana uwezo wa kutumia pato la kwanza kutengeneza pato la pili na kuendelea.
Okay, kwa sababu ana utashi.
Yes.
Lakini hata hao wanyama, tugusie hapo kidogo, hao wanyama mara nyingi wanategemea nini anakifanya mwanadamu. Wakati mwingine anaweza mnyama akakosa kabisa chakula kwa sababu pengine kama ni chakula, hilo ndio pato la kwanza tunalizungumzia.
Kama ni wa kufugwa. Lakini kwa mfano simba mwituni anampata swala, ni pato lake la kwanza.
Akimkosa swala anakula nyasi,
Anakula sungura, ni pato lake la kwanza. Sasa uwezo wa kumchukua yule sungura aliyempata akamweka benki au
akamfanyia akamkatakata auze nyama,
auze apate pato la pili, hayo ndo hana.
hayo maarifa hana. Aha.
Umeona? Kwa mnyama yoyote anaweza kupata pato la kwanza. Kwa kama wewe una, kwa mfano, pato la kwanza sio tu kuajiliwa. Unaweza kuwa na kipaji pia kawa kinakupa pato la kwanza. Wewe ni mkimbiaji, unakimbia, unapewa fedha, unashinda medali, unapata fedha. Hilo ni pato la kwanza. Wewe ni mcheza mpira, unacheza mpira, unapata mshahara. Hilo ni pato la kwanza. Sawa? Wewe ni mwajiriwa, unafanya kazi, unalipwa mshahara, ni pato la kwanza. Sasa uwezo wa kutengeneza hili pato, wewe ni mkulima, umelima, umevuna, yale mavuno ni pato la kwanza. Sasa uwezo wa kutumia hilo pato la kwanza kutengeneza pato la pili, yani ambapo sasa tunasema fedha yako inakufanyia kazi. Nikisema fedha simaanishi tu bank money, yani kwa maana pesa inawekwa benki, namaanisha aina zote za fedha, ziko aina nne. Sawa? Kwa maana kuna pesa ambayo ni vitu pia. Zamani tulikuwa na ubadilishanaji wa vitu kwa vitu, hiyo ni pesa. Lakini kuna pesa nyingine ambayo pia tunasema inasababisha ulinzi. Kwa mfano cheki. Ukiwa na cheki hauna hela mkononi, lakini ile karatasi, maandishi ya kwenye ile karatasi tunayathaminisha na unaweza ukaitumia cheki kulipa. Hujampa mtu fedha mkononi, lakini umempa cheki kulipa. Anapokwenda benki, inawezekana ile akaunti yako ikawa haina pesa, wakamsubirisha, lakini yeye anaamini kwa sababu umempa nini? Cheki. Kwa hiyo ni kitu tunaita ni security, inaweka usalama. Pia inahesabika kama fedha katika hizo aina nne za fedha kiuchumi.
Okay.
Sasa
Mgawanyo nimesikia ukizungumzia mgawanyo wa mapato. Ukasema pato la kwanza, ukasema na mwanadamu ana uwezo wa kutengeneza pato la pili. Kuna pato jingine zaidi ya hilo la pili?
Lipo kwa maana ya baada ya kutengeneza pato la, baada ya kupata pato la kwanza, umefanya kazi, umelipwa mshahara, ukachukua mshahara ulioupata, ukajenga frame ya duka, ukafungua duka. Sawa? Maana yake hili duka ni pato la pili baada ya pato la kwanza. Hili duka pia likikua, ukachukua faida ya hilo duka, ukafungua kampuni.
Maana yake sasa kampuni inakwenda kutengeneza pato la tatu. Maana yake kazi ipo kama kawaida, duka lipo na kampuni nyingine inakwenda kufunguliwa. Kwa hiyo unatengeneza pato la kwanza, pato la pili na pato la tatu. Na wote tunaowaita matajiri waliofanikiwa kiuchumi, acha matajiri kisaikolojia, maana kisaikolojia tajiri ni mwenye furaha.
Yeah, sure.
Haijalishi ana pesa kiasi gani. Tunasema matajiri kiuchumi. Waliofanikiwa kiuchumi ni wale ambao wana mapato zaidi ya moja, na wengi wao unakuta ana pato la kwanza, la pili, la tatu mpaka hata la nne. Kwa maana alifanya sehemu ya kwanza akapata, akawekeza, uwekezaji wake ukazaa matunda, akapata faida, akawekeza tena, uwekezaji wake ukazaa, akawekeza tena. Sasa hapa nieleweke vizuri, simaanishi alianza na plan B, kwa sababu shida wengi wakisikia habari za kuwekeza anataka akiwa na pesa aende akawekeze kwenye kuku, alafu pesa hiyo tena fungu lingine akate akawekeze kwenye mradi wa duka, vyote viende kwa wakati mmoja. Hapana. Nimesema alianza na kimoja kikazaa cha pili, cha pili kikazaa cha tatu. Maana yake hakuanza pamoja. Ukianza pamoja, kwama unaanza una plan B, unakosa focus. Sawa? Kwa maana unagawanya nguvu. Ukigawanya nguvu hufanikiwi, kwa sababu dunia inatambua mshindi wa kwanza tu, haitambui mshindi wa pili. Hakuna kitu kinaitwa mshindi wa pili. Hizo ni lugha ambazo tunapeana kujifariji. Wewe unamjua Usain Bolt, niambie aliyokuwa anashindana nao, unawafahamu?
Tuwafahamu kwa kweli.
Kwa nini unamfahamu Usain Bolt? Kwa sababu alikuwa wa kwanza.
Alikuwa mshindi.
Kwa dunia ina nafasi ya mshindi wa kwanza, kwamba meet the quality be the best, don't meet be the worst, kwamba fikia ubora uwe bora, usipofikia unakuwa taka. Kwa hiyo siku zote ndio hivyo, watu hawawezi kwenda kuangalia bidhaa ya mshindi wa pili wakati mshindi wa kwanza yupo. Sasa unapokuingia kwenye kuwekeza, kwa mfano umepata pato la kwanza ukawekeze pato la pili, usianze na plan B. Unapoanza usianze na plan B. Ukianza na plan B, unapoanza biashara mbili kwa wakati mmoja, ni sawa na mtu ambaye, chukulia mfano, upo kwenye ndoa, unaanza ndoa, unaoa huyu, halafu una plan B, unafikiri ndoa ya kwanza inadumu? Yaani wakati unaanza tu, hata kwa wale wenzetu wenye imani ambao wanaoa wake wanne na kuendelea, hawezi akaoa wa kwanza na wa pili yupo pale pale.
Mshike moja, mshike mbili, moja.
Anaoa wa kwanza anaishi naye, ndo anakuja anaoa wa pili, anaenda anaongeza. Sasa ndivyo ilivyo na biashara kwenye habari ya mapato. Usianze na plan B. Moja ya sababu watu wengi wanaferi katika biashara ni kwa sababu wanaanza wakiwa na plan B. Matokeo yake anatawanya nguvu, anapoteza focus na vyote vinaferi.
Okay. Kwamba yes, nguvu ni chache pengine kwa sababu inahitajika kwanza ikuzwe.
Yes, anaigawanya huku na yeah.
Nguvu inabustiwa.
Kwa sababu mafanikio, watu wengi wanafikiri tunaweza kuwaeleza mafanikio. Ukweli ni kwamba hakuna mtu anaweza kukueleza mafanikio, kwa sababu mafanikio ni hisia za ndani za mtu. Sawa? Mafanikio yanakuja kwa kuzikabili changamoto. Hakuna kitu kisicholipa duniani. Hata hiki hakuna kisicholipa. Leo kuna watu wanafuatilia maisha ya watu kwa umbea, wamefungua makampuni. Kufuatilia tu fulani kafumaniwa gesti, tayari leo wanaingiza hela. Kwa hakuna kisicholipa kama utakifanya kwa focus. Sawa? Lakini wakati huo sasa mafanikio ni ile hali ya kukabili changamoto. Mafanikio sio story anazokupa mtu. Nilianza na 50,000, nikawa na juhudi, nikawa na nini. Hayo sio mafanikio. Mafanikio ni zile changamoto alizozikabili. Kwa sababu ingelikuwa mafanikio yanasimulika, Renalda, ukiwa tajiri tunategemea ukoo wako wote wawe matajiri, kwa sababu mafanikio wewe umeyapata, manake ungewasimulia tu wakawa matajiri. Kwa nini hawawi matajiri? Kwa sababu mafanikio sio kile kinachotamkika, sio yale wanayoyaona kwa macho. Mafanikio ni hisia zako za ndani, jinsi ulivyozikabili changamoto. Labda ulianza na mtaji wa 50,000, ukafika 200,000 ukadhulumiwa. Huwezi kumwambia mtu. Wengi tunakuja kuona mtu tayari ana milioni 10, tunatamani alipo, lakini hatujui kwamba huku mwanzo alianza akaferi, akadhulumiwa, akapeleka mzigo ukakosa wateja, ukaharibika, lakini akaendelea, akawa na focus, akawa consistent, akaweka msisitizo, akaendelea. Sasa ili biashara ikue, ili pato la kwanza liende likazae pato la pili na kuendelea, lazima, ndio maana nasema huwezi kuanza na plan B, kwa sababu utatawanya nguvu, utashindwa kuweka legacy, utashindwa kuweka utawala. Ili biashara ikue au sehemu yoyote ya kazi ikue, lazima uweke Legacy yako. Na hiyo huo utawala unaouweka huwa hauwekwi kwa siku moja, unawekwa kwa muda na unahitaji nguvu, unahitaji concentration, umakini wako ili uweze kukabili changamoto hatua kwa hatua ikue. Sasa ikisha kuwa ndio unaweza kuhamisha concentration kwamba sasa hii imeshakuwa inajiendesha, sasa naweza nika faida yake nikaanzisha kingine. Kwa ndio maana nikasema asianze na plan B.
Okay, sawa, asante. Kwa maana yake ni lazima mtu awekeze nguvu kazi kwanza, ndio plan A hiyo.
Yeah. Yes.
Alafu plan B baada ya mimi nguvu kazi kunizalishia, sasa naweza kusema kuna faida, ndio inaweza kwenda plan kutengeneza plan B.
Faida ndio unakwenda. Mfano mzuri, marketers wa vinywaji, kampuni zote za vinywaji bila kujali vya moto vya baridi, hawawezi wakapeleka brandi mbili kwa wakati mmoja sokoni. Huwa inakwenda brandi moja inafanyiwa promotion kweli kweli, kana kwamba vinywaji vingine havipo, yaani havipo kabisa, kama hawavijui.
Haviji kutokea.
Ikisha piki kaleta faida, wanaibuka na kingine tena. Unashangaa kile cha kwanza promotion yake inagota, wanaibuka na kingine tena kinafanyiwa promotion nadhifu, vingine vyote havijawahi kuwepo. Hiyo ndio principle kwamba unakuwa na focus. Kama wakitaka kufanya promotion 3 4, unakuta kila promotion ina timu yake. Hii inajitegemea kabisa, wanadili na hicho kimoja, na hawa na wenyewe nao wanajitegemea, wana brand yao inajitegemea peke yao, hawaingiliani. Kila mmoja anafanya kwa nafasi yake, kwa nguvu yake. Hivyo sasa,
Okay, sawa. Turudi sasa kwenye kiini cha mazungumzo yetu, tuangazie madhara ya kutegemea chanzo kimoja cha mapato.
yeah,
Mimi nafahamu tu kwamba nikitegemea chanzo kimoja cha mapato, huenda siku moja hicho chanzo kikapata kasumba.
kikapata kasoro.
Kasoro, yes.
Yeah.
Sasa baada ya kasoro kuingia, mdudu kaingia, maziwa anayamwaga, nitakunywa nini tena?
Okay. Yeah.
Ndio nafahamu hicho kwamba maana yake sitokuwa na namna nyingine ya kuendelea na maisha, itanilazimu kuanza upya kwa maumivu makali pengine
Yeah, kiuhalisia ziko athari nyingi za kutegemea chanzo kimoja cha mapato. Kwa maana na hasa mara nyingi hiki chanzo kimoja cha mapato huwa ni primary source, huwa ni chanzo cha msingi ambacho moja ya madhara sasa tukianza, moja ya madhara ya kutegemea chanzo kimoja cha mapato, kwanza ni hatari kwa afya
kwa afya.
kabisa. Mimi ni daktari, samani, mimi ni daktari pia wa binadamu. Kwa hiyo ninapofundisha hapa si taaluma nyingine siiweki pembeni, kwa sababu pia nafundisha saikolojia na afya. Kwa siviweki pembeni, ninakwenda navyo. Sasa nasema ni hatari kwa afya kwa maana gani? Watu wengi tunajiuliza kwa nini wastaafu wengi wanakufa mapema. Nikitolea mfano wa wastaafu, kwa sababu wakati anafanya kazi alikuwa ana kipato cha kwanza, anaishi kwa mshahara. Sasa anastaafu, anapostaafu ule mshahara unakoma. Ule mshahara ukikoma, anapata kitu kinaitwa, anapata hofu inaingia ndani yake. Sasa alikuwa anapokea mara kwa mara, hofu inaingia ndani yake. Alafu kibaya zaidi, kuna kisaikolojia, kuna hali moja inamuingia kwamba mimi nimestaafu, natakiwa kupumzika. Mimi nimestaafu, natakiwa kupumzika. Sasa ile kupumzika, mwanadamu hakuumbwa kupumzika, kwa sababu hata theolojia, hata Bible inasema, hata Qur'an inasema mti usiozaa matunda unakatwa. Kwa hiyo ukisema mimi napumzika, nimestaafu, manake umeacha kuwa productive, umeacha kuzaa matunda. Kama umeacha kuzaa matunda unakatwa, kwa sababu haukuumbwa kustarehe, umeumbwa kuwajibika. Donald Trump ana miaka 72, ni rais wa nchi. Wewe una miaka 60 unalala, unasema nimestaafu. Kivipi? Ukiangalia uhalisia, Celine Dion ana miaka 60 na ngapi anaimba. Wewe una miaka 62, 63 unasema ni mstaafu unalala.
Bi Kidude aliimba mpaka sijalikuwa na umri gani,
Mia na kitu Bi Kidude anaimba, anapanda jukwaani. Wewe una miaka 70 leo unatuambia umestaafu. Ukistaafu maana yake huna sababu ya kuishi, kwa sababu wanaoishi ni wenye sababu.
kwamba ukistaafu unakuwa huna sababu ya kuishi.
Kwa sababu ukisema nimestaafu hutaki kufanya kazi yoyote, maana yake huna sababu ya kuishi, kwa sababu ili uishi lazima uwe na sababu. Unanielewa? Na hii ndio sababu wastaafu wengi
Lakini hata hivyo hivyo kithiolojia, miaka ya 70 inahesabika ni miaka ya uzee. Maana yake mzee ni mtu ambaye, ndio maana akaitwa mzee, ni mtu ambaye amechoka tayari.
sawa, lakini uzee ni hazina, tunajua hilo. Na ya kale ni dhahabu.
Sawa.
Tunataka dhahabu yake sasa mtaani.
Aha, okay.
Ubora wake. Kwa sababu binadamu ni kama mvinyo, kadri anavyozeeka anakuwa bora zaidi, anakuwa na hekima zaidi, tunategemea hivyo. Sasa akiwa, kwa sababu alikuwa anategemea chanzo kimoja cha mapato na kimekoma, sawa, anakufa mapema kwa sababu ya hofu ya maisha.
Unajua hofu inaua kuliko magonjwa mengine yote duniani, kwa sababu ugonjwa unaoongoza kwa kuua duniani ni magonjwa ya moyo, ndio yanaongoza kuliko yote, kwa sababu watu karibu milioni 17 kwa mwaka wanafariki kwa magonjwa ya moyo, na watu karibu 46,000 kwa siku moja wanafariki kwa magonjwa ya moyo.
Kabisa.
Asilimia 80 mpaka 90 ya magonjwa ya moyo ni hofu ya maisha. Mtu kaachwa na mwenzi wake, stress, pressure. Mtu kafukuzwa kazi, stress, kagongwa gari. Asilimia 80 mpaka 90 ya magonjwa ya moyo ni stress, ni hofu ya maisha. Mtu hana uhakika wa kupata chakula kesho, anakipata leo anakula kilo 2 kwa sababu hana uhakika wa kesho. Ana overweight, wanga, kitambi, pressure hii hapa. Wanakula sana kwa sababu hana uwezo, hana hakika wa kesho. Wewe nenda kwa watu ambao wana kipato kizuri, sio cha kubahatisha, kipato kizuri, yani ana uhakika wa kesho kula, vyakula kwenye friji vimejaa. Angalia weight yao, wana mili ya kawaida kwa sababu ana uhakika wa kukipata kesho. Wengi ambao unakuta wana mili imepitiliza, unakuta ni kwamba alikuwa hana uhakika, sasa amevipata ghafla, pengine vimemtembelea leo siku mbili tatu, hana hakika ya mwaka ujao kama vitakuwepo, ana compensate, yani psychologically ana compensate. Mwisho wa siku ni pressure, hofu za maisha. Sasa huyu mwenye pato moja ambaye anaishi kwa pato moja, let's say wewe ni presenter hapa, sawa? Wakati wa chukulie labda wakati wa corona hapa, wangesema tunataka kupunguza wafanyakazi, ukapunguzwa, na ulikuwa unategemea mshahara, halafu umepunguzwa, unafikiri nini? Tayari pressure, nitalipaje kodi? Nitaendaje shughuli zangu, nitavaa nini, nitakula nini? Unaona tayari stress kwa sababu ya chanzo kimoja cha mapato. Stress, hofu, mauti haya hapa. Kwa hiyo ni hatari kwa afya. Mtu mwenye afya njema, ukitaka kuwa na afya njema, usitegemee chanzo kimoja cha mapato. Na bahati mbaya nyingine ni kwamba hicho chanzo kimoja cha mapato, wengi wao huwa ni watu ambao wanaishi kwa kutegemea vyeti, sio uwezo, vyeti. Mungu hakutuumba tuishi kwa vyeti. Mungu ametuumba akaweka uwezo ndani yetu wa kutuwezesha kuishi. Vyeti tumevikuta duniani. Sasa wengi tuna mtu anatembea na bahasha za kaki miaka 3, hana kazi, analala nyumbani, anakwambia anatafuta kazi, wakati anataka aishi kwa cheti ambacho wanadamu wamemuacknowledge, badala ya kuishi kwa uwezo ambao Mungu amemuacknowledge. Kwa hiyo uwezo wake anauficha, anataka kuishi kwa cheti. Wengi wenye pato la kwanza, wengi wao ni wanaoishi kwa vyeti.
Okay.
Sasa shida ni hapo, cheti kina expire pia. Kikifika miaka 60 wanakuambia matumizi yake kimekwisha, na ulikuwa unaishi kwa cheti, unafanyaje? Kwa hiyo wakati upo na cheti, sio vibaya kuishi kwa cheti hicho ambacho kwa ajira ulioajiriwa, lakini wakati huo fikiria uwezo gani ulionao ndani ambao Mungu amekupa. Leo tukikusanya vyeti vyako tukavichoma, utaishije? Ukifikiria hicho kitu utagundua uwezo wako ndani unaweza nini. Alafu sasa ile sehemu ya pili ya uwekezaji wako ifanye kwa kutumia uwezo wako, sio cheti chako. Ifanye kwa kutumia uwezo wako. Itakuwa rahisi sana kutengeneza hilo pato la pili.
Okay.
Hiyo ni hasara mojawapo, tumesema ni hatari hatari sana.
Kwa afya.
Ukitaka kufa mapema na pressure na mambo mengine, tegemea pato moja.
Tegemea pato moja la uchumi la kipato.
Hatari sana.
Okay.
Ya pili, hasara ya pili ni kwamba unakosa uhuru katika maamuzi. Leo hapa tukisema kwa mfano ni waajiriwa, tukisema tuna sherehe, tunataka tufanye sherehe, tunahitaji fedha fulani au tuna kikao tuchangie, utatuambia mwisho wa mwezi bado. Sijui unaona? Kwa sababu unategemea chanzo kimoja. Kwa hiyo inakunyima uhuru wa maamuzi. Hata kwenye kikao tukisema tunakaa kuchangia, wenye vyanzo vingine vya mapato tuona wanatoa fedha zao wanachangia, wewe unayetegemea mwisho wa mwezi haujafika. Hata kama una degree 10, thamani yako pale kwanza unajiona umetengwa. Umeona, unakosa maamuzi, unakosa uhuru katika maamuzi. Hata kama ni kijana wako anaoa au binti anaolewa, baba unashindwa hata kutoa zawadi kwa sababu imeangukia tarehe ambayo sio mwisho wa mwezi. Kwa hiyo unapoteza maamuzi kwa sababu ya kutegemea chanzo kimoja cha mapato. Sawa? Lakini kingine, hatari nyingine ya hiki chanzo kimoja cha mapato ni kwamba inazidisha utegemezi na kuondoa ubunifu. Kwa nini? Mtu anayeishi, kwa mfano mdogo, mtu anayeishi kwa cheti inamfanya anakuwa tegemezi kwenye kile cheti badala ya uwezo wake asili, hiyo moja. Halafu cha pili, kwa sababu hiyo Inaondoa ubunifu kwa sababu anafanya kazi ili alipwe ule mshahara. Unanipata? Wengi wao wanafanya kazi kwa sababu wameajiriwa, sio kwa sababu wanazipenda. Wanafanya kazi kwa sababu wameajiriwa. Sasa anaona afanye kazi mwisho wa mwezi ufike, na ndio hawa waliokuja na kauli ya thanks God is Friday. Thank God is Friday. Maana yake nini? Hataki kufanya kazi. Yaani anafanya kazi kwa sababu ya kulipwa. Afadhali asante Mungu ni weekend nikalale.
Eti thanks God is Friday.
Yes. Kwa sababu yeye kwake kazi ni pesa, anafanya sio kwa sababu anapenda. Anayefanya kazi kwa kupenda hajui hata hiyo Friday inafika hajui.
Ajuagi.
Lakini ili group la Thanks God is Friday wengi ndio hawa ambao wanafanya kazi wanaishi kwa kutegemea vyeti au kwa pato la kwanza.
Kama ajua Jumamosi ataamkia kazi.
Matokeo yake inawafanya kuwa tegemezi zaidi na wanakosa ubunifu hata kwenye hizo kazi zao. Productivity inakuwa chini. Ufanisi wa kazi yao unakuwa mdogo kwa sababu ubunifu unakuwa kidogo kwa sababu ya utegemezi ambao unatengenezwa na hivyo. Halafu hasara nyingine ni kwamba vyanzo vingi vya pato la kwanza havirithishwi. Mwanao haji kurithi vyeti vyako hata kama una digrii 100. Mwanao haji kurithi ajira yako.
Lakini kabla hujaendelea na hiyo ya tatu, unajua kuna baadhi ya vyanzo vyenyewe vipo tu kwamba automatic hicho chanzo hakifai kuwa chanzo cha kutegemea kwa mapato. Kwa mfano, unajua tunapozungumzia chanzo cha mapato kimoja cha mapato, mara nyingi hii ina reflect, tukizungumzia madhara yake, mara nyingi ina reflect maisha ya mtu aliyeajiriwa labda. Unaona? Lakini mtu aliyejiajiri mara nyingi anakuwa na uhuru hata kama ni chanzo chake ni kimoja, kwa sababu tunapozungumzia chanzo kimoja cha mapato, tulizungumza mwanzoni kwenye uwekezaji, unawekeza nguvu kazi, kuna mwingine anawekeza pesa.
Sawa. Anawekeza mtaji
Mimi niliajiriwa nimewekeza nguvu kazi.
ya
Wewe uliyejiajiri umewekeza nini?
mtaji ya.
Mtaji. Okay, ule mtaji muda wote unaweza ukajikuza, lakini pia unaweza ukaanguka. Sasa mara nyingi hiki tunachokizungumzia huwa kinaenda kugusa sana maisha ya watu walioajiriwa, kwa maana ya kwamba chanzo ambacho kinaguswa zaidi na hiki tunachokizungumza, haya madhara ni wale watu ambao wameajiriwa.
Sehemu kubwa ni hao ndio wanapata, ndio yani ndio ukisema kwa uwazi, kwa mfano ulio wazi inaonekana. Lakini pia kuna ambao wamejiajiri. Kwa mfano mtu ni mkimbiaji. Mkimbiaji amejiajiri, anafanya mazoezi mwenyewe anapotaka kwa sababu halazimishwi, anakwenda kwenye mbio, anakimbia, anakuwa mshindi wa kwanza, anapata lile pato. Ile medali anayopewa inathaminishwa kwa fedha, anapewa ile fedha. Sasa ile fedha akienda kuinywa pombe yote ikaisha, au akienda kuifanyia anasa ikaisha, akashindwa kuwekeza, atashindwa kupata pato la pili. Maana yake nini navyosema sasa kwenye ya tatu kwamba vingi havirithishwi. We hata kama ni mkimbiaji unakimbia kilomita 100, kina Nyambui wako wapi? Kina Ikangaa wako wapi?
Baki hapo kwenye chanzo kimoja hakirithishwi, kwa maana ya kwamba mtoto wangu ama mimi kama babangu alikuwa ameajiriwa, siwezi kwenda kurithi.
Yeah. Yeah.
Yes, at least kama ni mfugaji naweza kwenda kugawiwa ng'ombe. Ng'ombe hapo kwenye damu bwana, usishangae.
Sasa naona hii damu ya kaskazini.
Okay, mtazamaji, endelea kubaki na sisi, lakini endelea pia kushiriki nasi kupitia nambari za simu ya 0782 halafu 504252. Tunajadili kwa habari ya madhara ama athari za kutegemea chanzo kimoja cha mapato, na nilikuwa namuuliza hapa Emmanuel, Dr. Emmanuel kwamba mbona kama hii mara nyingi nawagusa wale wenzangu na mimi tulioajiriwa, kwamba pengine ajira ilikuwa ya muda mfupi, pengine huu mradi ulianza tu kwa ndani ya miaka miwili mitatu, ukanikuta mradi unaisha, alafu mimi sikujiandaa kivingine, ninaishije baada ya hapo?
Yeah.
Lakini zaidi ya yote pia tutarudi tuangalie hata kwa mtu ambaye amejiajiri, aliyewekeza mtaji pesa, maana yake amejiajiri, ana kampuni, hii inamwathiri kwa namna gani pia.
Yeah. Yeah.
Lakini tutaanza kwanza na ile athari namba 3 kwamba chanzo kimoja cha mapato watoto wako hawawezi kurithi.
Yeah.
Maana yake ajira yangu mimi haiwezi kuja kurithiwa na mtoto wangu.
Yeah.
Baki na sisi.
Tipi cha.
Wiki hii kwenye Star Wetu.
Hapa tulipo ni eneo la hifadhi ya Mlima Simu ambayo ina ukubwa wa hekta 1657.
Hawa wavamizi TFS, mnakabiliana nao vipi
Kama TFS wilaya tunafanya doria za mara kwa mara kwa ajili ya kudhibiti huu uharibifu.
biashara hii ya uzalishaji wa mkaa? Hivi vibali vinatoka kiurahisi, meneja, au
Yaani vibali tunavitoa kwa kufuata taratibu tu za kisheria, na bahati nzuri sisi tuna kamati ya uvunaji ya wilaya.
mabadiliko haya ya tabia nchi TFS ninyi mnachangia vipi?
Uharibifu ulikuwa upo, lakini tunajitahidi kuudhibiti, na matarajio yetu kwa baadaye inaweza kafika mahali tuweze kuwa na nani ya concept ya kuvuna hewa ukaa.
Star wetu.
Tulisema chanzo kimoja cha mapato hakirithishwi. Mimi leo nimeajiriwa, nikitoka hapa kama nikipata mtoto, mtoto wangu haji kusema naomba nafasi ya mama yangu.
Ya
Kwanza huenda wakawa wamenisahau.
kabisa. Na bahati mbaya kwenye kuajiriwa, yani unapofariki au unapoondoka,
Bwana, ninaweza nikastaafu nikaondoka. Kwa nini umekimbilia kufariki bwana?
tuchukulie umeondoka, okay, umeondoka kwa njia yoyote. Mara nyingi kama umefariki kabla ya kuzikwa ofisi yako, kama amefariki kabla hata ya kuzikwa, ofisi yako inakuwa replaced.
Kama amefariki. Yes.
Alafu yule aliye replace ndiye anasimamia mazishi yako. Kama umeondoka kwa njia nyingine.
Sio mimi. Yule anayesimamia
Okay, kama ni umestaafu, sawa. Tumesema vingi, nieleweke vizuri, vingi, sehemu kubwa ya vyanzo vingi vya pato la kwanza, ya pato moja huwa havirithishwi. Kuna vingine ambavyo anaweza akarithi. Kwa mfano, wewe umekuta nyumba ya urithi, ndio ulikuwa mdogo, umekuwa ukakabidhiwa nyumba ya urithi ambayo kuna wapangaji. Ni huna kazi nyingine, ukaamua kusema mimi bwana ni kwa, unapokea tu kodi na kufanya unaishi. Ukifa ile nyumba anaweza akarithi mtoto,
Lakini unajua wanaorithigi nyumba ndio wanaziuaga mapema, kuziuza na kutanauza.
kwa sababu shida ni kwamba hawajalelewa kwenye malezi ya kifalme.
Hajui.
Yani jinsi ya hawajalelewa kuja kuna stage, kuna katika uchumi ukiruka stage moja lazima urudi kuja kuitafuta mwanzo. Yani aliyeanzia ghafla tu akazikuta ziko nyumbani ya kulelewa toka chini, akazikuta ziko hapa milioni 100 milioni ngapi, alafu hakulelewa jinsi kufundishwa zilivyopatikana. Ukimwachia miaka miwili lazima arudi kuja kuanza stage ya kwanza. Uchumi huwezi kuruka stage. Ukiruka ukaanzia juu lazima utatani, utarudi baada ya muda, utarudi hapa uanze kujifunza upya. Hiyo ni kanuni. Sasa ukimwachia nyumba, kama ukumfundisha uliipataje, ukumfundisha uwekezaji, jinsi ya kutafuta akaweza kujenga nyumba nyingine, manake baada ya muda ataiuza, atakuja kutafuta uje kujenga upya tena na yeye. Lazima ufuate principle. Yaani uchumi huwezi kuruka stage. Ndivyo ilivyo katika maisha. Sasa sehemu kubwa ya vyanzo vingi vya pato la kwanza, chanzo kimoja cha mapato huwa havirithishwi, kwa sababu ni zile primary source, huwa havirithishwi. Mtu anapokuwepo yule akiondoka, anaondoka nacho. Wewe ukiondoka na mshahara wako unaondoka nao. Unaona, either umestaafu au umefariki, imeondoka, hakirithishwi kwa mtu mwingine.
Mimi nitaishi.
Lakini kwa pato la pili na la tatu vinarithishwa. Kwamba wewe ulikuwa unafanya kazi hapa Sahara Media, lakini una duka. Mshahara wako wa Sahara hatutaupata, lakini duka lako mwanao atalipata. Unaona hiyo tofauti. Hiyo ni athari mojawapo ya kuwa na chanzo kimoja cha mapato. Athari nyingine, vyanzo vingi vya hivi ambavyo ni chanzo kimoja cha mapato, primary source, huwa vinauishi muda. Vinauishi muda kwa maana gani? Havidumu. Vinaondoka muhusika anapoondoka. Yaani vinahitaji wewe uwepo. Usipokuwepo wewe muhusika, kwanza hakiwezi kuendelea bila wewe kuwepo. Yaani mshahara wako hauwezi kupanda wewe haupo. Ili mshahara uongezeke lazima uwepo na uongeze kufanya kazi. Sawa? Ili ulipwe vizuri mkimbiaji lazima uwepo, ukimbie na uongeze spidi, uweke rekodi nyingine. Kwa hiyo ukiacha kukimbia na yenyewe inakoma, ukiacha kufanya kazi na yenyewe inakoma. Kwa vingi ni vile ambavyo vinahitaji uwepo wako. Lakini chanzo cha pili na cha tatu, hata bila wewe kuwepo, fedha yako inakufanyia kazi ukiwa haupo.
Yaani wewe unaweza kuwa una operate kwa simu tu, wewe kule hata hujawahi fika. Unapiga tu simu wale uliowaajiri kule, unawaulizia vipi kazi inaendaje. Ukienda unaenda kufanya auditing, unaenda kukagua mahesabu yako sawa, unaondoka. Umeona? Kwa hiyo hasara mojawapo ni kwamba hivi vyanzo vinahitaji uwepo wako muda wote. Hakiwezi kuongezeka kipato kama wewe haupo. Lakini pia kitaondoka utakapokuwa umeondoka na chenyewe kinaondoka. Umeona? Kwa hiyo ni vizuri watu kutengeneza mazingira ya kutumia pato la kwanza au chanzo kimoja cha mapato kutengeneza chanzo cha pili cha mapato. Na kama nchi sasa hivi tupo kwenye operation ya kutengeneza chanzo cha kwanza cha mapato. Kwa nini? Tupo kwenye operation ya uchumi wa viwanda. Kwa nini? Kwa sababu uchumi wa viwanda utatengeneza ajira nyingi. Ukitengeneza ajira nyingi, watu watakuwa na uhakika wa kupata pato la kwanza. Ukiwa na uhakika wa kupata pato la kwanza kwa wananchi wako, unakwenda kwenye nchi ya uchumi wa kati. Hauendi kwenye nchi tajiri. Ukishakuwa kwenye uchumi wa kati, tukishakuwa na quantity, yani wingi wenye vipato, pato la kwanza, sasa wanabidi sasa wawe trained, wafundishwe namna sahihi za kutengeneza pato la pili. Tukishakuwa na watu wenye pato la pili wengi, nchi inakwenda kwenye nchi tajiri, kwa sababu unakuwa na watu na mtu mmoja anayelipa kodi mara mbili wakati yeye anapata, yani kwa mfano ukipata mshahara hapa unalipa kodi, halafu kule kwenye duka unalipa kodi, lakini wewe ni mtu huyu mmoja. Tukipiga hesabu ya matumizi tunakubajeti kama mtu mmoja, kwenye huduma za afya tunakubajeti kama mtu mmoja, lakini unachangia mara mbili, maana yake kuna ziada inayobaki. Umeona, ambayo inafanya sasa serikali kuongezeka uchumi.
Kumbe kwenda kwenye nchi tajiri na tulazimu kwamba tutie mkazo kwenye watu kujiajiri.
Yes, kwanza tutengeneze pato la kwanza, na hatuwezi kufika kule.
Tafsiri ya hicho nilichokisema.
Hatuwezi kufika kule kama pato la kwanza bado ni shida. Ndio maana tunawekeza kwenye uchumi wa viwanda kwanza, ili watu wapate ajira, wapate pato la kwanza. Wakishapata pato la kwanza wengi, sasa inakuja kazi ya walimu wa ujasiriamali, walimu wa uchumi, walimu wa biashara, kuwaelekeza watu njia sahihi za uwekezaji na kuwaonyesha fursa watu wawekeze, kwa sababu tayari sasa wana pato la kwanza ambalo ni mtaji tuseme.
Biashara.
Wawekeze, wakishawekeza ili twende watengeneze pato la pili. Wakishatengeneza pato la pili tayari tunakuwa na excess, pato la pili na la tatu, maana yake tunakuwa na matajiri sasa, watu wenye uchumi mkubwa. Watu wenye uchumi mkubwa hawa wanalipa kodi kubwa, wakati kwenye hesabu za kuwa bajeti kwenye matumizi ya kijamii tunawa bajeti kama mtu mmoja. We unalipa kodi sehemu tatu, lakini kwenye hesabu, kwenye sensa tunakuhesabu mtu mmoja. Kwa hiyo tunaweka huduma za afya kwa mtu mmoja ambaye ni wewe, lakini unatulipa kodi mara tatu. Manake serikali inabaki na excess ambayo inazidi kuboresha miundombinu mingine, na ndio nchi inaitwa sasa nchi tajiri, inajitegemea kiuchumi, haikopi tena. Kwa hiyo kwa sasa tupo kwenye kupambana kuhakikisha watu wanapata pato la kwanza wote kwenye hii sera ya uchumi wa viwanda, watu wapate pato la kwanza. Kwa hiyo si vibaya tunaposema watu wanaishi kwa vyeti, si mbaya, acha waanze kuishi kwa vyeti, kwa sababu tukishakuwa na quantity kubwa tayari tutaanza kutafuta quality, tutaanza kutafuta ubora, utofauti. Huo utofauti ndo tutakwenda kwenye kutengeneza pato la pili.
Okay.
Yeah.
Nafikiri ulikuwa umemaliza nani zako?
Hizi athari ziko sita kwa haraka haraka ambazo niliziandika.
Athari zako. Ya kwanza, ya sita hujaisema nafikiri.
Ya sita nilisema ni kwamba vinaendelea kwa uwepo wa muhusika.
Aha.
Vinaendelea kwa uwepo wa muhusika. Wewe peke yako ndiye nguvu kazi pekee inayotegemewa.
Na nilikuwa naulizia mwanzoni pia nilisema kuna hawa watu waliojiajiri.
Yeah.
Tunapozungumzia chanzo kimoja cha mapato na tumesema ili tuende katika nchi zinazoendelea vizuri kiuchumi ama nchi tajiri, ni lazima pia tu insist haya mapato, pato la kwanza na la pili. Maanake sasa mtu aweze kujiajiri, asifikiri tu kwamba ninaajiriwa tu peke yake.
Yeah.
Baada ya kuajiriwa afikirie kwamba namna gani naweza nikajitegemea mwenyewe. Ndio tunakwenda kwenye uchumi wa nani. Lakini kama nilivyosema mwanzoni, kwa nini mara nyingi anayezungumziwa kwamba usiwe na chanzo kimoja cha mapato moja kwa moja utamfikiria yule aliyeajiriwa? Je, huyu ambaye labda mimi nimeajiriwa hapa kwa muda fulani, alafu baadaye nikatoka nikaenda nikafungua biashara yangu, labda mfano ya nafaka ama ya nguo na nini, nikawa naisimamia yenyewe kama yenyewe.
Okay.
Kwa nini hiyo mara nyingi haitwi chanzo kimoja cha mapato wakati ninategemea hicho chanzo kimoja?
Ni chanzo kimoja cha mapato. Na shida moja, athari kubwa anayoipata huyu mtu ni moja.
Kama atashindwa kupambanua fedha ya biashara na fedha ya matumizi, ataanguka. Kwa sababu wengi wakishafungua biashara, wakijiajiri, anataka ajiajiri, amejiajiri ni vizuri, ana duka sio la nafaka na nini, anataka akija mgeni anataka soda kwenye duka la nafaka, mtoto anaumwa kwenye duka la nafaka, sijui kodi ya nyumba kwenye duka la nafaka, kodi ya duka yenyewe kwenye duka la nafaka. Wengi wanakuta sasa anafeli akishindwa kutofautisha kwamba faida ni hii, mara nyingi wanaanguka. Ndio maana tunataka na ni moja ya sababu kwa nini biashara nyingi zinazoanzishwa zinafeli, kwamba wengi anaanzisha biashara alafu anategemea maisha yake yote yaende kwenye hiyo biashara, anashindwa kutofautisha fedha ya biashara na pesa yake. Ukienda kwa watu waliosoma accounts wanajua kuna principle, General Accepted Accounting Principle, taratibu za kimahesabu zinazokubalika duniani kote. Kanuni ya kwanza kabisa ya mahesabu hayo, ya kwanza kabisa ambayo ukianza inaitwa Business Entity Principle, ambayo inasema biashara na mfanyabiashara ni vitu viwili tofauti, havichanganywi.
Separate, yeah.
Biashara na mfanyabiashara ni vitu viwili tofauti. Kuna makosa anafanya mfanyabiashara, anashtakiwa kama mfanyabiashara, biashara yake haiguswi. Kuna makosa ya kibiashara inashtakiwa biashara. Ikishtakiwa kampuni huwa haifungwi, inalipa faini. Akishtakiwa mmiliki wa kampuni anaweza kufungwa. Unaona? Sasa watu wanaojiajiri wengi wanashindwa kutofautisha hapo kwamba biashara na mfanyabiashara ni watu wawili. Unakuta yeye na familia yake ndio wamiliki wa biashara, kwa anahisi biashara ni yeye. Biashara ni mtu mwingine ambaye tunamuita legal person, na wewe ni mtu mwingine tunamuita natural person, mtu halisi na mtu wa kisheria. Biashara, mtu wa kisheria hana macho, hana mikono, hana pumzi, hana masikio, anategemea mtu halisi. Mtu halisi anaweza akamwakilisha mtu wa kisheria. Yani wewe unaweza ukaiwakilisha kampuni yako, lakini kampuni haiwezi kukuwakilisha wewe, kwa sababu kampuni haina miguu, haina macho, haina mikono, haiongei. Wewe ndio unaongea. Kwa hakuna siku kampuni itakuwakilisha wewe, ila wewe unaiwakilisha kampuni. Na ukiwa ni mkurugenzi umejiajiri, cha kufahamu ni kwamba wewe biashara unayofanya imekuajiri wewe, bado ni muajiriwa, umeajiriwa na biashara. Biashara ile wewe unaitumikia biashara, biashara haikutumikii wewe. Unaona hapo? Sasa wengi wao ambao wanafanya kazi baadaye anaacha anajiajiri, bado anaenda kutengeneza pato la kwanza. Shida ni kwamba asipoweza kutofautisha matumizi yake na biashara yenyewe, anafeli.
Kwa hivyo ni bora huo umeajiriwa at the same time una kipato chako cha nje.
Ukiweza kujiajiri, ukiwa umeajiriwa ukaanzisha sehemu nyingine ni nzuri, lakini ukiacha kazi hakikisha umeweka misingi imara ya hiyo biashara yako. Ukiacha kuajiriwa unakwenda kujiajiri, hakikisha umeacha misingi, umeshaweka misingi imara ya hiyo biashara yako. Una kipato ambacho una shughuli nyingine ya kukuwezesha kula, yani ya mahitaji ya muhimu, kula, kuvaa, hivyo mahitaji matibabu, kuwe na sehemu nyingine ya mapato ili biashara isiingiliwe. Halafu nenda kawekeze nguvu na muda wako na ubunifu. Bahati mbaya wengi wakishajiajiri, alikuwa anaamka saa 12 wakati ameajiriwa, akijiajiri anakwenda saa 4. Anahisi kwamba sasa amekuwa bosi, wakati ndio umekuwa mfanyakazi kuliko ilivyokuwa.
Ya kazi. Yani hapo jana tulikuwa tunaongea hapa tunasema kwamba unatakiwa ufanye kazi mpaka ifikie level unaajiri sasa mtu mwingine ndio unaweza kuanza kutuma.
Unaona? Sasa wakati huo ukishafungua biashara nyingine, ukifungua hiyo biashara una sehemu ya kupata kipato chako. Hakikisha sasa hii biashara ndio unaenda kuikuza, ikue, izae biashara nyingine. Hilo itakayozaliwa na hiyo biashara yako ndio pato la pili, na ndipo usalama wako utakapokuja. Lakini ukiwa na hiyo moja, vipi moto ukipita? Ulikuwa na banda la nguo mlango mmoja, moto umepita, huna hata bima, ulikuwa umejiajiri, si ndio pato la kwanza? Si ndio hofu? Hofu si ndio kifo? Mtu anasikia banda limeungua, anaanguka na presha na kufa. Hatari kwa afya. Huko kwenye hatari zile zile. Kwa hata kama umejiajiri, nimesema usijiajiri kwa plan B. Anza na hiyo plan moja, wekeza nguvu zote pale, alafu tengeneza faida, faida iwekeze sehemu nyingine. Kwa maana yake mtaji unakuwa tayari na vyanzo tofauti vya mapato. Au unaweza ukafungua branch ya biashara hiyo hiyo. Ulikuwa na mitumba hapa, ukafungua branch sehemu nyingine, zikawa ni ofisi mbili lakini za biashara moja, ni sawa.
Alafu kiusimamizi umegusa sehemu nzuri. Kiusimamizi wa biashara ni bora nifungue branches kwa maana ya matawi ya biashara yangu kama ambavyo benki, taasisi za kibenki zinafanya, za kifedha zinafanya, kwamba benki hii utaikuta na sehemu fulani, hii kwa huduma ile ile.
Yeah. Yeah.
Kwa mfano nauza mtumba ama mimi ni supplier wa nyanya, Anyways, ngoja tutumie mfano wa duka la nguo ama hata mgahawa wa chakula.
Yeah.
Na mgahawa Mwanza mjini katikati, mgahawa ule ule kwa jina lile lile uhamishiwe Kiseke, maana yake tawi jingine, huduma hii ile ile inapatikana Mwanza mjini ipatikane huko. Ama ni kipi kizuri zaidi, nifanye hivyo branches ama hii biashara izae idea nyingine, yani nisukume kwenda kufanyia kazi wazo jingine, kwa sababu kama tunavyosema pia tuna vipaji zaidi ya kimoja, pengine na mawazo ya biashara na uwekezaji yanakuwaga zaidi ya aina moja ya wazo. Kipi bora katika uendeshaji na kuepuka hasara zisizokuwa za lazima?
Yeah. Katika uendeshaji na kuepuka hasara ni bora kufungua branch. Kwa nini nikwambie? Kwa sababu nimetangulia kusema kila biashara ili ikue, ifikie hatua ya kutengeneza faida, lazima ipitie changamoto.
Lazima ipite kipindi cha mpito hapa, ufikie hatua ya kuweka utawala wako kusimika. Sawa? Na kama una, kwa mfano una mgahawa, kama mgahawa wako una chakula bora, nikikuta mgahawa wako umeandikwa Renada hapa, nikafika Geita nikakuta mgahawa Renada, nikijua kwamba ni wale wale na nilipata huduma bora sehemu fulani, ni rahisi mimi kwenda kula Renada. Sawa? Lakini pia kwa wewe ambaye una manage ni rahisi kwako, kwa sababu wakati unaendesha huu mgahawa mpaka unakuwa, ulikwisha pitia changamoto za kuendesha mgahawa. Taratibu zote unazijua, mikwamo yote unaijua. Kwa hiyo wakati unakwenda huku, uzoefu wako utakusaidia. Lakini kama unakwenda kuanzisha biashara nyingine, lazima ukubali kipindi kile cha kuanguka na kunyanyuka na ukivumilie.
Afu wakati unaweka concentration kwenye biashara mpya ili u catch up na yenyewe, huku hiyo
Wakati huku umepunguza nguvu, huku inaweza ikafa.
inaweza ikafa.
Wakati umesema sasa nilikuwa nauza viatu, sasa naenda kuuza nafaka. Unaanza kutafuta wateja wapya wa nafaka, kutafuta masoko mapya, kutafuta mikoa mipya yenye nafaka nyingi uweze kusafiri. Una concentrate kwenye nafaka, huku mitumba sasa inaweza ikafa, au hizo nguo zako inaweza zikafa kwa sababu management imepungua. Lakini kama ni biashara ile ile, maana yake utaongeza kiwango cha mzigo ulichokuwa unachukua. Ulikuwa unachukua robota moja, unaanza kuchukua robota tatu, nyingine unapeleka kule. Tayari una uzoefu mzuri. Angalia waliofanikiwa wote wameweka legacy. Nimekwambia dunia itakufahamu kwa kitu hiki. Inawezekana sikusema, kilikuwa akilini kwangu, niseme duniani utafahamika kwa kitu kimoja, sio kingine. Yaani dunia itakufahamu kwa kitu hiki kimoja. Ukisema Usain Bolt unaongelea mbio. Ukisema Messi unaongelea mpira.
Pia siasa
Ukisema Mandela siasa. Hawakuwa na vipaji vingine?
walikuwa navyo
Nyerere hakuwa na vipaji vingine? Lakini alijulikana kwa hiki.
kimoja.
Dunia itakutambua kwa kitu kimoja. Ni nadra sana mtu kufahamika kwa vitu viwili. Kuna watu wamefahamika kwa kurusha mishale. Hata maandiko yanasema jambo moja nilifanyalo. Unafahamika kwa kitu hiki. Na ni vizuri ukiweka legacy yako kwenye kitu kimoja, ni rahisi sana kuexpand na kuwa mkubwa. Angalia matajiri wakubwa kwa Tanzania. Bakhresa amewekeza kwenye vinywaji na chakula. Dunia inamtambua kwa habari ya chakula. Angalia wote. Yaani ukimwangalia mtu fulani amespecialize sehemu fulani, lakini baadaye anaweza akajitanua kutokana na watu sasa ambavyo anapata nguvu kazi, anaweza akajitanua. Lakini mwanzo anakuwa ameweka legacy yake kubwa aliposimika. Dunia inakutambua kwa kitu kimoja ambacho umekifanya.
Sasa kumbe haina haja mimi kuwa na chanzo zaidi ya kimoja, kwa sababu kama kimoja kinaweza kikazaa branches.
Ni rahisi kutoboa.
Hapo unasemaje kwamba nina
Ikizaa branches vinakuwa vingi.
vingi? Ndio si biashara moja Nyagabona,
Mwenye duka moja la mtumba na mwenye maduka 10 ya mitumba wako tofauti.
kwamba la Buswelu likianguka la mjini liko sawa.
Yuko salama. Yuko salama. Hawezi ukaungua moto Buswelu, pakaungua moto Roganzara, pakaungua moto Magu. Haiwezekani
Ah, kumbe mimi nilifikiri mpaka idea yani.
iwe tofauti. Hapana, idea inaweza kuwa ile ile.
Aha.
Lakini kama una uwezo wa kufanya idea nyingine, yeah,
Katika hilo hilo nikuulize, ninaweza nikaajiriwa kwenye kampuni hii at the same time nikatumikia kampuni nyingine,
inawezekana. Shida kwa mazingira yetu ya Kiafrika.
na hivyo bado utaviita vyanzo viwili tofauti vya mapato?
Shida ni kwenye mazingira yetu ya Kiafrika.
Nijibu kwanza. Yaani mimi nikitumikia kampuni hii ninayoitumikia sasa, alafu nikaenda nikaitumikia na kampuni nyingine kwa uaminifu ule ule ambao nafikiri nao huko, bado ni manne.
Hapa unafanya kazi masaa 4, pale unafanya kazi masaa 4 na sehemu nyingine masaa 3.
Hivi unafikiri hivyo ni vyanzo tofauti vya mapato?
Exactly. Huku unapata kitu na kule unapata kitu tofauti. Pato la huku sio pato la huku.
Huoni kwamba kwa mtu ambaye ameajiriwa ana possibility kubwa sana ya kupoteza vyanzo vyote hivi vitatu vya mapato, tofauti na yule ambaye amejiajiri anaweza Akajiajiri na ameajiriwa, ama akajiajiri hapa na hapa na hapa na bado
Kwani
Of course, hakuna tajiri aliyeajiriwa.
akatunza chanzo.
Hakuna tajiri wa kiuchumi aliyeajiriwa. Kwa sababu unapoajiriwa siku zote unalipwa pesa ya kutosheleza mahitaji yako. Hakuna mtu anakuajiri uwe tajiri. Kwa sababu ukiwa tajiri hata kuajiri. Unanielewa? Hakuna mtu anakupa ajira ili wewe utajirike. Kwa sababu ukitajirika hautakuwa mtii kwa bosi wako. Ukitajirika hata kuajiri tena, wakati wewe ni mtu bora.
Hiyo inamaanisha nini?
Kwa maana yake ni kwamba hizi pesa tunazopewa kwenye ajira, kuanzia serikali mpaka watu binafsi, hakuna mtu anayeajiri watu watajirike. Wanakuajiri upate pato la kukidhi mahitaji yako. Sasa ili ukajiajiri, ili upate mtaji, lazima ujinyime, lazima ujibane. Umenielewa? Lazima matumizi yako uyabane ili upate kitu cha ziada cha kuwekeza sehemu. Lakini katika hali ya kawaida wewe ulivyoajiriwa, kuna mtu hapa kitengo cha uhasibu, kitengo cha ulipaji wa mishahara, kazi yao wao ni kukalkulate, kukupigia hesabu unazalisha kiasi gani kwa masaa unayofanya kazi na wakulipe kiasi gani kulingana na hayo masaa, sio zaidi ya hapo. Na yeye ameajiriwa kwa ajili ya kubalance kipato chako. Kwa hiyo kipato chako kina mipaka, kimewekewa boundaries. Sawa? Kwa sababu uwezi mimi nikikuajiri wewe alafu wewe ukawa tajiri, na mwajiri nani?
Koni
Hii ni system toka zamani, Babylon system, ambayo kwamba yule mwenye nacho anaajiri watu waendelee kuwa productive, yeye aendelee kupata. Ukweli ni kwamba aliyekuajiri anapata, alafu anakugawia kidogo ya kile ambacho umezalisha. Yaani unazalisha laki, anachukua 50 anakupa 50 anaweka kwake. Na inawezekana hata 50 isifike. Unazalisha laki, anachukua 30 anakupa, 70 anaweka kwake. Unanielewa? Kwa yeye anaendelea kukua. Ndio maana wanaoajiri wanaendelea kukua, wanaoajiriwa usipojibana hukui.
kwamba lazima ujibane.
Yes, usipojibana hukui, kwa sababu ukisema tu niweke nauli, nile vizuri, niweke usafiri, niweke nini, tayari hata kujenga ujengi utaishia kupanga. Kwa sababu pale kwenye mshahara amepiga gharama ya kodi ya nyumba ya kupanga, hajapiga gharama ya kujenga.
Kesho sisi hapo umeongea kitu cha msingi.
Angalia.
Kesho sisi pia tumejipanga, kesho tutazungumzia kwamba kubana matumizi inasaidia kufikia malengo.
Ni obvious, kwa sababu unaona mshahara wako hata wa kwangu pale kwenye mshahara, kwenye salary slip ukiangalia hawapigi hesabu ya wewe kujenga, wamekuwekea rent allowance, yani kupanga, hela ya kulipa kodi ya nyumba ndio imewekwa pale. Sasa utajenga lini? Ina maana ishapigwa hesabu chakula ukiugawanya mshahara, ukienda kwa wataalamu, nenda kwa watu wa mishahara watakwambia mshahara unagawanywa kabisa, chakula, usafiri, pango, kila kitu umegawanywa hivyo na kila kitu kina, afu mwisho wanapata summation yake pale chini ndio unapokea. Wewe ukipokea unaona nyingi, lakini wenzako pale wanahesabu ya kila kitu. Hawezi kukupa mshahara ukashindwa kuja kazini, ameshapiga gharama ya usafiri ili uje kazini, iko mle. Hawezi kukupa mshahara ukashindwa kulipa kodi, ameshapiga gharama ya kodi, iko mle. Sasa labda uvuruge wewe, lakini ukienda kuweka vyote vinaishia kwenye matumizi. Usipojibana utoki. Ndio uhalisia ulivyo. Kwa hiyo wakati umeajiriwa, kama unaweza kuajiriwa sehemu mbili, kwa maana unafanya masaa 4 huku masaa 4, maana yake utaongeza mapato ambayo yote ni ya kuajiriwa, ambayo sasa unaweza ukatumia sehemu moja kutengeneza cha kwako, kwa sababu kumbuka nimekwambia moja ya athari ni kwamba hizi za kuajiriwa haziwezi kurithiwa. Sasa utatengeneza cha kwako ambacho familia ya kwako watasema hiki ni cha kwetu, cha kwako wewe, ambacho kinaweza kurithiwa na familia. Unanipata eh? Kwa hata kama umeajiriwa sehemu mbili, ndio umeongeza mapato, lakini bado hauko salama sana. Unahitaji uweke cha kwako ambacho kitakuwa cha kurithi. Haya ni vyanzo viwili vya mapato ambavyo vyote bado vipo kwenye level hii, primary source. Primary source, haujahama level kwenda secondary kwa sababu hujawekeza. Bado hivi ni primary, bado unaweza ukichomewa vyeti leo, huyu anakufukuza na huyu anakufukuza.
Wakati mwingine Nyagabona, wengi sana wanafeli wakati wanajaribu labda kutafuta chanzo cha pili cha mapato. Pengine na mimi ni mhanga, lakini
Yeah. As far as corona concerned.
wakati unajaribu, usitoe siri zangu bwana. Wakati
Sawa.
unajaribu kufikiria ya tugusie hili wakati tunamaliza dakika zibaki kama tatu. Majanga kama ya asili kama haya yanatokea kama corona, yanaweza yakawa si magonjwa,
Yeah.
Inaweza kuwa tetemeko, inaweza kuwa mafuriko.
Inaweza ikawa tetemeko na vitu vingine vingi. Sasa unafanyaje moto ukawaka kwenye kampuni yako? Unafanyaje? Yaani watu tunatakiwa tujiandae vipi katika hali ya vyanzo vyetu vya mapato, kwa maana ya mimi nategemea chanzo kimoja cha mapato. Vipi kama kampuni yangu inayofanyia kazi ikapata shida? Pengine si mimi direct, lakini mwenye kampuni akapata shida akashindwa kuendesha kampuni, itakuwaje? Tunajiandaaje na majanga ya asili wakati biashara zetu zinatakiwa ziendelee, maisha yetu lazima yaendelee, mapato yetu lazima yaingie kila siku.
Hapo ndipo inakuja swala la kuhakikisha unakuwa na vyanzo vingi vya mapato. Kwa sababu kwa mfano kama wakati wa corona hapa tumepitia, kuna baadhi ya ofisi zimefungwa. Sawa, kama ulikuwa unategemea shule kwa ajili ya kipato, shule zimefungwa, watoto hawajalipa ada. Na hata kuna baadhi ya walimu wa shule za private wengine pengine hawakupata mishahara.
Tarehe 29, 30 kutakuwa kuna vikao vya walimu kuombwaombwa, tusaidiane kwanza, tuvumiliane.
Tarehe 29 pale
Tuvumiliane.
Tuvumiliane, unajua.
Tunajua ile ada. Yeah. Sasa maana yake ndio hapo inakuja swala la kukua na chanzo.
Samani walikuwa wanasema, niliona kwenye mitandao kwamba wale waliokula ada wakati ule wanasoma sasa hivi wamekula ada za watoto wao wenyewe. Kwa hiyo walimu wataombwa radhi sana. Ni utani tu. Tuendelee.
Okay. Kiuhalisia hapo ndo kuna umuhimu wa kuwa na pato la pili.
Ukiwa na pato la kwanza tu hauko salama kiafya, kiuchumi, hauko salama hata kisaikolojia, hauko salama kabisa.
Saikolojia, hautakuwa na furaha,
Na muda wote wewe unakuwa ni mtu wa hofu, kwa sababu muda wote itakufanya uwe mtumwa, utanyenyekea sana. Bosi akisema nakufukuza kazi utampigia magoti. Hasisemi watu wasiwe watii, kwa sababu mnyenyekevu ndiye anayefanikiwa.
unyenyekevu.
Hata kwenye biashara mnyenyekevu ndiye anayefanikiwa. Unyenyekevu ni muhimu sana. Ndio maana nasema mfalme anapaswa kuwa mnyenyekevu kuliko wote, kwa sababu yeye anapaswa ashuke sana, awe mtumishi. Sasa mnyenyekevu ndiye anayefanikiwa, mwenye unyenyekevu. Labda naona unaangalia muda, basi nimalizie.
Muda umetutupa mkono. Maliza. Okay.
Nimalize kwa kusema hivi, mpenzi mtazamaji unanitazama. Siku zote watu wengi tumezoea kusema jifunze kwa waliofanikiwa. Naomba nikwambie, kwa waliofanikiwa hatujifunzi. Kwa sababu siku zote tunajifunza kwa makosa. Waliofanikiwa hawana makosa ya kujifunza kwao. Jifunze kwa walioshindwa, halafu ambatana na waliofanikiwa.
Jifunze kwa walioshindwa, ambatana na walio.
Ambatana na wanaofanikiwa. Nikupe mfano tu wa wazi. Mwalimu akiwa na division 4, ukifeli form 4 kwa division 4 unakuwa mwalimu. Anaenda anasoma anapata certificate. Baadaye anaendeleza anapata diploma, anakuja kufundisha wa form 4. Diploma aliyopata sio ya form 4. Kapata diploma ya kufundisha, mbinu za kufundisha. Lakini yeye form 4 alipata 4. Lakini anakuja kufundisha anatoa 1. Kwa nini? Anakwenda kuziba mianya ya kufeli. Anajua alifeli wapi. Anafundisha, anaziba mianya. Kwa hiyo tunajifunza kwa waliofeli form 4, lakini tunapaswa kuambatana na wale ambao wanafanya vizuri darasani, wanaofaulu, ili tufaulu. Jifunze kwa walioshindwa, kwa sababu watakwambia walishindwa wapi, lakini ambatana na waliofaulu, watakusaidia.
Asante.
Unaweza kunipata kwenye mitandao ya kijamii kote, Facebook, Twitter, Instagram, YouTube. Unapatikana kwa jina moja tu, Nyagabona Academician. Tutaendelea kujifunza.
Asante.
Asante.
Na mtazamaji, mimi nikushukuru pia Nyagabona. Karibu tena.
Asante sana.
Asante. Mimi naitwa Renalda Morabu kwa niaba ya timu nzima iliyofanikisha kipindi hiki, alikuwepo Shuku Lavet, alikuwepo Victoria Huseni, na mimi naitwa Renalda Morabu, nikutakie jioni njema. Mpaka kesho, kwa heri.
The strong ones.
Mazuri ambayo umeyafanya kama mtazamaji kuchagua Star TV kwa wakati huu, na nikukaribisha katika Tujifunze Sote leo, na tuko katika shule sekondari ya Tabasamu kama kawaida. Tunakuwepo hapa na walimu wazuri kabisa, na leo tunaye mwalimu Chacha ambaye atakwenda kutufundisha hisabati ama Basic Mathematics Form 2, na topic ambayo itakwenda kufundishwa ni logarithm. Nikusihi tu uwe tayari kujifunza, chukua daftari lako tayari kama mwanafunzi, lakini pia chukua kalamu, twende pamoja darasani. Mimi naitwa Apiamone Nicholas, usiondoke.
Dear student at home, welcome to the today lesson. My name is Chacha Wambura. Today lesson we are going to concentrate more on mathematics, especially from two topic known as logarithm. Welcome. Standard form. So what is a standard form? So by definition, standard form, it is a short way of writing very small or large number. So standard form, it is just a form of writing a very large number or very small number. So that is a definition of standard form. But how? Let's say someone asks you to write 35 trillion. 35 trillion, e.g. So when we are speaking about 35 trillion, it means we are dealing with very large number. So for example, 35 trillion.